Alifikishwa kwenye hospitali hii akiwa na majeraha anayodai yanatokana na mateso ya mwajiri wake. Kulingana na msichana huyu ambaye tutampa jina Maria, aligombana na mwajiri wake baada ya kumuomba ampe shilingi 500, jambo analosema lilimkera mwajiri.
Akanilalisha kwa carpet. Akaniambia nifanye mikono hivi, akaniekelea sofa. Akakuja na chupa ya Tusker Malt. Nilikuwa nimevaa ka skirt, so akanitoa skirt, akachukua hiyo chupa, akaniingiza kwa my private part. Time aliona nimeanza kubleed.
Msichana huyu anadai kuwa mume wa mwajiri wake alirejea nyumbani na kutaka kujua ni nini kilikuwa kikiendelea. Anadai mwajiri wake alijibu kwa kusema aliiba. Tarehe 15 mwezi huu, msichana huyu alifikishwa kwenye kituo cha polisi na kisha baadaye kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya wizi.
Nikakaa kwa police station for kutoka Tuesday up to Sunday ndio nipelekwa hospitali on Sunday.
Katika hospitali ya Nairobi Womens amekuwa akipata matibabu na ushauri.
Yesterday she went, she had all the investigations done. Yesterday she went to theater for examination because then there was the alleged insertion of the bottle. So yesterday she went to theater. The theater personnel, that's the specialized doctor, discovered and then she has bruises in her private parts. She has since been treated. We've also found that she has a lot of marks from the hot iron rod on both sides of her inner arms.
Na hii leo mwajiri wa Maria alifikishwa kwenye mahakama ya Makadara kujibu mashtaka dhidi yake kuwa alimuingiza chupa kwenye sehemu ya siri, mashtaka ambayo aliyapinga na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 80,000. Kesi yake itasikizwa tarehe 7 mwezi Juni mwaka huu. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.